Laikipia na Nyandarua wameungana chini ya mpango wa Young Voices unaolenga kutetea haki za vijana wenye ulemavu katika jamii. Kwa mujibu wa Grace Ndegwa, kiongozi wa kundi hilo, sauti za vijana wenye ulemavu hazijasikika na mara kwa mara watu wengine wenye sio walemavu huwazungumzia na hivyo kuwa vigumu kujadili na kushughulikia matatizo halisi ambayo watu wenye ulemavu wanakabiliana nayo. Kwa upande wake, msimamizi wa kikundi hiki David Wanderi alitoa maoni sawa na kuitaka jamii kuwakumbatia watu wenye ulemavu badala ya kuwaona kama watu waliotengwa na kuwa mzigo kwa familia zao.
What we look forward is to see our voices heard by the community and the government in terms of our rights and also accessing the services that we need as young people with a disability. As a team leader, I must say that this is a very, very important group because many times young people have not been heard, they have not gotten that platform where they can speak about their issues. And many times people tend to speak about issues of people with disability. But it's a time we are here, we want to empower youth to speak for themselves and not to wait the government to think what they really need. We want to advise the government on the best interventions for young people with disability. And
We need to be included. We are people like others. We do have brains, we do have our skills, we do have our knowledge, and more so we are so educated. So we need to be included. So inclusiveness, kama ni job employment, you see like saa zenye unaenda ku apply for a job, unakuwa excluded due to your physical appearance or your disability.
Watu wenye na ulemavu wako na shida mingi sana ambazo wakati mwingine hasionekani ama hawashikiliwi vizuri. Kwa mfano, kuna ile fedha ambayo imetengwa kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Laikipia, kuna ile fedha imetengwa ya kwamba ya kusaidia watu wako na ulemavu. Tunaweka watu wako na ulemavu, tunaweka vijana, tunaweka wamama na tunaweka hata wazee, tunaweka hata watoto wanao ambao wamefinyika kimaisha. Lakini ningeomba ya kwamba hicho kiwango kimewekwa, iwe itengwe fedha kando ya wale wanaoishi na ulemavu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko.